Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Kuhusu mabadiliko ya sheria katika sheria za NGO na vyama vya siasa, lengo kubwa limekuwa ni kuongeza uwajibikaji na uwazi katika fedha ambazo NGO au vyama hivi zinapata na matumizi yake, hasa ukichukua kwamba tunaishi katika dunia ambayo sasa inakabiliwa na changamoto za utakasishaji wa fedha haramu, lakini pia makundi yenye siasa kali na vitendo ambavyo ni kinyume cha demokrasia wanatumia mianya mbalimbali. Kwa hiyo lengo limekuwa ni zuri na linaendana na sheria na taratibu za kimataifa za kuzuia utakatishaji wa fedha, lakini pia kuhakikisha kwamba makundi haya yenye siasa kali na misimamo mikali inayokwenda kinyume na tunu za demokrasia hayatumii njia hiyo kupenyeza pesa zao. Lengo la kuzitaka redio kuomba leseni inapokuwa inatumia stesheni au redio za hapa Tanzania ilikuwa na lengo la kuhakikisha tunajua nani anashirikiana na nani katika kutoa matangazo yake, na sio kuzuia redio hizo kutangaza na kuendesha vipindi vyao kwa nchini, kama ambavyo hatuwazuii wanapotangaza moja kwa moja. Lakini nipende kutoa taarifa kwamba nimewaeleza mabalozi wote hawa wawili kwamba mpaka sasa redio na televisheni hizo zote za nje zimekwisha kutekeleza matakwa hayo ya sheria na sasa tayari zimepewa leseni kupitia hizo redio na televisheni za hapa nchini ambazo pia wanaweza kujiunga nazo kutangaza na kutoa matangazo yao. Na nimewaeleza hilo ni jambo ambalo hata wao wanalifanya. Huwezi tu wewe kuwa na radio au TV station yako ukaanza kutumia TV na station ya nchi nyingine kutangaza matangazo yako bila wao kuwa wamekupa leseni au kukutambua.
Subscribe YouTube channel Watetezi TV.